Wavuvi wa kijiji cha Nungwi wilaya Kaskazini A mkoa wa Kaskazini Unguja wameiomba serikali kuwapatia vyombo vitakavyowasaidia katika shughuli zao za uvuvi hususan katika hali ya usalama ili waweze kunufaika na shughuli zao za kujitafutia riziki. Wakizungumza na Zinjibartv, wavuvi hao wamesema wanahitaji vifaa vya uvuvi zikiwemo nyavu, maboti na vitu ambavyo vinaweza kuwafanya wanufaike na shughuli zao za kivuvi.
Ya, ili kupata tija kwenye manufaa yetu haya, tunataka angalau tupate nyenzo za kufanyia ile kazi. Kitu ambacho kinachonyezo kwetu ni nyavu, halafu boti, maboti ambayo yanavulia wale samaki waliokuweko nje mbali.
Wavuvi wamesema kutokana na dhana ambazo wanavulia zinasababisha kupata samaki wachache, hali ambayo inasababisha biashara ya samaki kuporomoka.
Samaki hawapatikani kwa wingi, maisha magumu, samaki hawapatikani, wamesumuka nao pia. Patikani wamejificha, lakini mara nyingi kulinganisha na maisha ndio huwa inakabidi kwamba samaki, kwa sababu huku juu hakuna fani yoyote kwa sie wengine, tukakosa pwani, watu wengi tumeshiriki pwani tu, hatuna kazi za huku juu za kufanya. Sasa 100% iko pwani, kwamba tumezidi bahari, haina mazao. Serikali ituletee vifaa vya kisasa vya kuweza kufika mbali kwa kupata samaki kwa wingi.
Aidha, wavuvi hao wameiomba serikali kuwapatia vyombo bora vya uvuvi na kuwatengenezea mazingira mazuri kabla ya kuwaondoa katika shughuli zao ili kujiinua kiuchumi.
Changamoto tunazokumbana nazo katika kazi yetu hii ya uvuvi ni nyingi tu, hususani kwa sababu kwamba wakishakaa huko juu wanasema kwamba kuna mazingira, kuna nini, kuna nini. Sasa hayo mazingira sisi kama wavuvi wadogo wadogo yanatuhusu nini? Na kama mishahara wanakuja wao, haya mazingira sisi wavuvi wadogo yanatuhusu nini? Wanatubana sisi wavuvi wadogo wadogo, hawawezi kutuwezesha kama wao serikali kutuondoa kwenye hii bahari au kutuboresha kwenye bahari, kutupa vitega uchumi au kutupa vitu endelevu kama meli za kivuvi, pengine kutuajiri kama nchi za wenzetu ambazo kuwa zina mameli ya kivuvi, wanaajiriwa ni serikali, kwa hiyo wanafanya kazi, wanapokea mishahara kwenye serikali. Lakini tunashangaa hapa petu hapana vitu ambavyo kuwa vinaboreshwa kwenye serikali, lakini sasa kutakutia tunaambiwa mazingira. Sisi tufanye kazi gani sasa? Kwanza tuyajue hayo mitego yako design gani au aina gani ya hiyo mitego, kwa sababu kuna samaki wengine huwezi kuwavua kwa hiyo mitego hiyo wanaosemea wao, na samaki wengine wanakuwa wadogo wadogo, lakini inabidi kwenye jamii wanafaa na inabidi wavuliwe tu hawa samaki. Sasa hiyo mitego yako vipi ambao kuwa yanafaa na yasiyofaa yako vipi? Je, na hayo mitego kama sisi watu wadogo wadogo tutayatumia vipi ili tunufaike na hiyo mitego? Au tutakuwa na uboreshaji gani ambao kuwa tutaboreshewa kutumia hivyo vyombo ambavyo kuwa pengine wanataka serikali wavuvi wadogo wadogo watumie, viko kama vipi? Wito wangu kwenye taasisi husika ambazo kuwa zinasimamia masuala ya uvuvi, kunaondoa, lakini kabla hujaondoa ujenge, ukishajenga uweze kuondoa. Huo ndo wito wangu na hizo ndo nasaha zangu kwenye nafasi za uvuvi, kwenye taasisi za uvuvi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe channel yetu Rahma Kubeha Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.